Wengi tunasumbuliwa kisa mishahara tunayoipata. Wengi tunasumbuliwa kwa sababu ya biashara tulizonazo. Tunamsahau Mungu. Ndugu yangu, unafanya kazi vizuri. Baba wewe, Mungu anakubariki, unapata kazi, umepata fedha. Badala ya kuweza kumsaidia mtoto wako, mke wako, unachukua pesa yako unaenda kula na mchepuko, unaenda kula na piskali, unaenda kula na figa namba 8, alafu unasema Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, najidanganya mwenyewe. Haiwezekani leo hii mama yangu, dada yangu, unapambana unapata pesa, baada ya kuiangalia familia yako, mama yako kakupambania, baba kakupambania, unaamua kuchukua pesa ile ile Mungu aliyokubariki nayo, unakuja kula bata, unasahau mama yuko nyumbani kule, wadogo zako maisha yao namna alivyo, unajikuta unajisahaulisha, yani kama vile unajitoa akili fulani, acha nile maisha, acha nile bata. Uko bize unaangalia wakina Juzi, wakina Jux, sijui maisha yenyewe mafupi, na wasikiliza wakina Jux na wakina Diamond wanawaimbia hizo nyimbo, maisha yenyewe mafupi, sijui ngoja tule maisha. Unaona wanawake wenzako wanavaa vibikini pale, basi mwenyewe unaona haya ndo maisha haya. Sikia, maisha ni kuishi ndani ya Yesu Kristo na kuweza kumkiri huyu Mungu aliye mbinguni. Najua watu, mimi nisidanganye, leo hii nipo katika Kristo ndio ninafunguliwa macho. Bro, nilikuwa niko radhi kutoa hela, yani si shilingi ngapi? Viatu nilivyokuwa nanunua 150,000, 80,000, hivi 80, yani viatu yanahangaika na hizo hela kununua vitu ambavyo naweka mwilini mwangu. Nilikuwa napambana, nguo niweke 50,000 kwenye suruali, niweke 30,000 kwenye shati, yani kwangu fahari, naona ni maisha. Nimekuja ndani ya Yesu, nimekuja kupambanua na kuelewa. Kumbe haya maisha tuliyokuwa nayo ni ubatili tu, ni kujilisha maupepo. Leo hii dada wewe unasema unadamsha, alafu unaenda kwa mchepuko, ukifa unaenda motoni kuzimu. Leo hii ndugu yangu unanyuka pamba, unakula Nike chini, unakula Jordan, unakula All Star, unaenda kumtongoza dada wa watu, unaenda kuzini ndugu yangu, ukifa motoni unaingia, usitegemee mbinguni utaigusa. Ndugu yangu, Mungu aliye mbinguni anawaheshimu wale wanayemheshimu yeye. Tatizo kilichopo, Yesu Kristo akasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao. Yaani huko mahala hapa, nichukulie mfano, sijaja kuwatukana, acha nizungumze ukweli. Huko mahala hapa yaweza kuwa umeshikilia kipisi cha sigara ya Embassy, umeshikilia labda SM, labda una Balimi, sijui una Safari Lager, sijui una Castle Lite, sijui una Bartika, mimi sijui. Alafu yani una ile ndani yako kana kwamba I'm good with God, mimi niko sawa tu na Mungu. The Lord is good on my side. Ananibariki, napata pesa, acha ngoja nikale nyama choma pale na 1 2 3 baridi moto pale, nipoze poze, niite ile piskali pande kati pale aje apate kula pamoja na mimi. Nataka nikwambie, unajilisha ubatili. Huo ubatili ambao unaotumia leo nje ya Yesu Kristo, nakwambia ukweli, utakuja kukugharimu hapo baadaye. Leo kula bata, leo starehe. Leo ndugu yangu, Yesu Kristo akasema kwenye kitabu cha Ufunuo 22, akasema anayetaka kuwa mchafu na azidi kuwa mchafu, anayetaka kuwa mtakatifu na azidi kujitakasa. Yesu alichokisema, hamna shida. Wewe unataka kula bata, wewe unataka kumsaliti mume wako, wewe unataka kumsaliti mke wako bwana, wewe unataka kunywa, unataka kuvuta, unataka kula maisha. Yesu anakuambia hivi, fanya. Siku na saa itakuja. Siku na saa inakuja. Nikuelekeze kitu. Umeona hiyo pumzi unayovuta muda huu? Mama, baba, kijana wenzangu mlikuwa kwenye pool table, bodaboda wote mnaonisikia, ndugu zangu wote mlikuwa kwenye pub, popote pale mnasikia. Umeona hiyo pumzi unayoivuta inaingia ndani kwenye pua, inatoka. Unaivuta kwenye wepesi kabisa, inaingia, inatoka, inaingia, inatoka. Kuna majira yatafika ndugu yangu, yule Mungu aliye mbinguni atasema itakapoingia pap, ukiitoa shwa pale pale ndio inakuwa imetoka. Najua ndugu zangu, natamani sana kuwaelekeza watu kana kwamba tukapata kuelewa, kuwa na ufahamu mmoja. Sisemi ya kwamba tusitengeneze fedha, sisemi ya kwamba tusifanye kazi, sisemi ya kwamba tusitengeneze magorofa, Tusiwe na maisha, tusiwe katika hili. Sisemi hayo. Ninachotaka kukuelewesha na kukuelekeza ya kwamba yupo Mungu, yupo Mungu tutakayesimama mbele yake. Leo hii unakubali kukubali kuingia katika anasa. Nizungumze vitu ambavyo huenda hata kanisani kwako au msikitini ufundishwe. Sikia, Biblia inasema, nizungumze kitu ambavyo vitu vingine hamfundishwagi huko niseme. Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila anayefanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Leo hii dada yangu, leo hii mama yangu, huoni shida. Unavaa kiskini jeans hapa, unavaa kiskini tight, unavaa sijui kikadeti kimekukamata mama, mpaka nguo yako inajichora inaonekana, alafu you're just good. You're okay with it. Yani kwako ni sawa tu. It's like ordinary clothes. Kwako ni kama nguo tu za kawaida. Alafu unasema Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni tunaenda. Tunaimba nyimbo anarudi Yesu, amina, haleluya. Nguo ulizozivaa hazina ushuhuda. Mwili umekamatika, ukipiga hatua mwili wako wote unacheza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 5:27 na 28, Biblia inasema kwamba imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Umekuwa sababu mama wewe, dada wewe, kuwa chanzo cha kumfanya kijana yule akapata kuingia katika uzinzi. Kisa tu umejivalia zako kitaiti, umekivalia zako kiskin jeans kimechanika chanika. Oh, nimedamsh, I'm looking good. Huh? Unajiona kwamba you are okay, yani uko sawa. Utasimama mbele za Yesu Kristo, utatoa hesabu kwa kila kijana, kila baba uliyemsababisha azini kwa ajili ya manguo zako. Leo hii ndugu zangu, mimi za nyingine mimi nazungumza by experience, huwa sizungumzaji vitu ambavyo sivielewagi. Nilikuwa na mtindo mmoja, mimi binafsi nilikuwa nasema ninapata ujuzi, ninaenda kupata ujuzi, ninachukua simu yangu, ninaingia kwenye Google pale, nitafungua website moja inaitwa xxx.com, nitaingia pale kwenye redtube.com, nitaingia pale kwenye Waptrick, kuna sehemu pale imeandikwa XXX, nitaingia pale nitasema ninaenda kupata maufundi. Huenda muda huu ninazungumza na hiyo ndiyo tabia yako. Unaamini kwenda kuangalia watu wengine wanaposhiriki kana kwamba basi wewe ndo mjanja. You think you clever bro, you think you're okay. Yaani unajiona kwamba yani iko sawa. Unaangalia picha ambazo hazina utukufu mbele za Mungu, alafu Bwana Yesu asifiwe, mbinguni tunakwenda, haleluya, tunapiga makofi. Mwangalia picha za ngono, alafu unategemea mbingu unaenda kuingia. Kuna andiko linasema Mungu hadhihakiwi, kile atakachokipanda kesho tavuna. Leo hii ndugu yangu, sikia nikwambie, leo panda kuangalia hizo picha za XXX, hizo za RedTube, hizo za picha za ajabu ajabu. Endelea panda na ulipanda leo, ngoja pumzi katika, usimame mbele za Mungu. Hakika nakwambia utatoa hesabu, utatoa hesabu. Leo hii mnakuja dada zangu, mama zangu, shetani alivyokuwa ni mjanja. Oh, uzazi wa mpango, mme wangu hawezi kujistiri, ngoja nikaweke kijiti, ngoja nitumie vidonge. Wanaume wenzangu, mna desturi ya kusema ngoja tutumie mipira. Sikia niwaambie, Biblia inawakataza, huo ni ujinga. Muendelea kutumia hivyo vitu mtaangamia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, msiwape wana wenu wa Malaki Wameleki. Wameleki ni watu wa namna gani? Mungu alikuwa anazungumzia mbegu yako ama uzao wako unaotoka kwenye kiuno chako, usikitoe. Sasa leo hii mama wewe unaingia pale, dokta, mimi nimepata watoto watatu, mume wangu simuelewi, chukua kizazi, toa, ng'oa. Baba wewe unaenda tena unatumia vitu vinaitwa mkongo, alafu unategemea eti mbinguni unaingia. Sikia nikwambie ukweli, watumia mkongo wote, watumia Viagra wote, mbinguni mtaisikia. Wale watumia, narudia tena mwelewe, watumia mkongo wote, watumia Viagra wote, Mnaochanganya mnasema hii dawa sijui mnaenda na Wamasai wanaajilia hii hapa ya goli 10, hii hapa sijui ya goli 8, hii sijui ya goli ngapi. Sikia nikwambie, nikikuonea aibu wewe mchungaji wako akwambii. Acha nikuelekeze, nikueleweshe. Watumia hivyo vitu wote mbinguni, kama hautatubu na kumkiri Yesu Kristo, ninaambia ukweli, itakuwa ni changamoto kuingia. Nataka nikueleweshe, Yesu Kristo aliposema imekwisha, lengo lake ni kutueleza sisi kama watoto wake, shida yetu, changamoto yetu, tumkimbilie yeye katika lengo la kusema imekwisha, kana kwamba usijali mwanangu, shida yako kwangu imeisha. Biashara huoni faida, usiende kwa mganga. Unajua mimi nazunguka nikawa naambia watu kule, unasema wewe mcha Mungu, kwenye biashara yako umeenda kwa mganga, umechukua mzizi huko, umeweka sijui kwenye duka lako kwa juu, umechimbia chini, wengine sijui, lakini wengine wameamua kuchukua viungo vya binadamu mmeviweka chini, eti ndio sehemu ya ulinzi kwenye maisha yenu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 21, 20 na 21, Biblia inasema ya kwamba hamuwezi kula katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Hamuwezi kunywea katika kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Leo hii umeenda kwa mganga, umechapa chale, umenyweshwa makombe yaliyokuwa yameandikwa maandishi, umepigwa ubani, umepigwa udi, umepigwa na madawadawa ya ajabu, umepewa na mairizi. Umetoka kule unaenda kanisani, mtumishi, mtumishi niombee, mtumishi ombee, na mnaenda kwenye wale watumishi wetu wale, God is going to give you blessing. God is going to bless you. Ndio mnawakimbilia hawa watumishi hao wasiowaambia ukweli kwamba kwa uchawi uliokuwa nao kuzimu utaingia usipotubu. Nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye suluhisho la kazi yako, biashara yako na changamoto yako. Leo hii mimi nizungumze 20. Leo hii nizungumze, wengi tunaamini ya kwamba kwa kutamka kwa midomo yetu Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaikum, tunategemea eti kwa kusema asalamu alaikum ama kusema Bwana Yesu asifiwe basi wewe ni mcha Mungu kweli. Yesu Kristo anawajua walio wa kwake. Yesu Kristo anawajua walio wa kwake. Kama wewe si wa kwake, roho yako inakushuhudia kabisa. Yaani muda huu mimi naongea, kama wewe sio wa Yesu, roho inakushuhudia kabisa. Mtumishi huyu anachokiongea hapa, anaongea lakini mimi hajui ya kwamba mimi huwa ninatumiaga bange, hajuaga mimi natumiaga sijui nini. Kuna kitu kinakushuhudia kwamba kuna maisha, kuna namna unabidi ubadilishe maisha yako. Ukija kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo atakupa amani. Niwaambie kwetu, listen, mimi nilikuwa ninahangaika na maisha kuliko mlivyokuwa mnawaza. Yaani katika watu walikuwa wanatafuta maisha, I say, sijui nisemeje. Imefika hatua ndugu zangu, hatua ya mwisho kabisa. Yaani mimi nakuja kumuona Yesu, hatua ya mwisho, yaani ile Yesu sasa ndio ananijiria. Nishapata connection, nishapata kila kitu, nilikuwa naenda kujiunga na Freemason. Yaani hiyo ndio hatua yangu ya mwisho. Ninataka nikapande basi Msamvu niende zangu Dar es Salaam. Connection nishaambiwa, wewe panda gari, fika pale Dar, magari yetu yanakupokea, tunakupeleka mpaka ofisini kwetu. Nikasema yes. Nataka nikwambie ndugu yangu, huenda unajihusisha na nguvu za giza leo hii. Mungu anakuambia bado unayo nafasi ya kutubu na hatimaye ukapata fursa ya kuingia katika ufalme wake. Kama hautaamua kufanya toba na kumkiri huyu Yesu Kristo, nakwambia ukweli, mimi napenda nizungumze ukweli. Unaweza ukafunga 40, sijui ndugu zangu Waislamu mko kwenye ngapi? Unaweza ukazifunga hizo zote unazozifunga, kama Yesu Kristo hujamkiri, hujamkubali, nakwambia ukweli, utajitesa tu. Bora uende pale ukanunue zako chips na mishikaki ule uishi, kuliko kujitesa. Leo nipo kwenye swaumu kali, nipo kwenye mfungo wa Kwaresma, alafu Yesu huna, mzinzi wewe, mtukanaji wewe, mnywa pombe wewe, mchawi wewe, mganga wewe, mlozi wewe, alafu unasema nimefunga. Sikia nikwambie, Mungu aliye mbinguni anakwambia njoo kwa Yesu leo, atakusaidia na atakuwezesha.
Mungu tamanio lake mimi na wewe tuingie mbinguni. Tamanio lake Mungu aliye hai, mimi na wewe tuingie mbinguni. Na kama mimi na wewe hatutofanya maamuzi yaliyo sahihi, mimi na wewe tutaishia kupajua, kupasikia tu mbinguni, mbinguni. Kuna nyimbo moja inasema, haleluya tutaonana, haleluya tutaonana, haleluya tutaonana. Sijui nini nasemaje tena mbele, shasahau. Lakini ninachozungumza, tukifika mbinguni tutamwona Elia, tukifika mbinguni tutakuta kina Ibrahim, tukifika mbinguni kuna kina Maria, sijui mnaita Maria, kina Mariam, tukifika mbinguni kuna kina Esther na kuna wote hao. Ndugu yangu, usipomkubali huyu Yesu Kristo, usipoamua kutubu dhambi zako, ninakwambia bro, I'm telling you, my father, my mother don't know who you are. Mimi sikujui, lakini nataka nikwambie, if sijui nikuongelesha na Kichina ili uweze kunielewa kwa mafasihi zaidi. Kama huyu Yesu Kristo ninayekuhubiria muda huu wewe unachukulia kawaida, muda huu wewe unamchukulia kana kwamba ninakupigia makelele, kama hautaamua kutubu na kuacha yale yote yaliyokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hakika nakwambia kifo kitakuja kwako katika hali ya kukutisha sana. Lakini wale wote walio katika Bwana, Biblia inasema kufa ni faida. Utaondoka hapa duniani, utaenda kwa Bwana wako na atakwambia, mwanangu, hongera, ingia katika raha ya Bwana wako. Umepambana vya kutosha, umejilinda, umejitunza. Ingawa ulikuwa na marafiki zako, ingawa ulikuwa na jamaa zako anakushauri uenende vile ambavyo kupaswa kuenenda, lakini mwanangu, ulisimama katika neno langu, mwanangu, ulisimama katika kusudi langu, karibu katika ufalme wa Bwana wako. Hayo ndio maneno mimi natamani nisikie siku ile. Hayo ndio maneno ninatamani na wewe pia ukapate kuweza kuyakiri kana kwamba yatakuwa ya kwako. Lakini hayo maneno hayaji kama hauna Yesu Kristo. Ndugu yangu, sikia, kufunga kwako 40, kufunga kwako kote huko unakofunga, kama huna Yesu, ninakueleza ukweli katika Yesu Kristo, kufunga kwako kote ni bure. Utafunga unavyoweza kufunga, ni heri ule chips mayai huko, heri ule nyama choma kuliko kujitesa muda huu alafu huna Yesu katika maisha yako. Kwa hayo machache niliyokuambia, nataka nikualike kwa Yesu Kristo sasa. Kama uko tayari kuanza upya, umegundua na umejua ya kwamba kweli mimi, kwa lugha za vijana wenzangu pale nasema mimi nazingua, kweli mimi sijakaa katika mstari, kweli mimi sipo katika neno la Mungu. Kama upo katika hali ya kutaka kuanza upya na huyu Yesu Kristo aliyekufa msalabani na akasema imekwisha, nataka nikapate kukuongoza katika hii sala. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Wengi wanaongoza hizi sala na wengi wanatamka kwa mizaa. Kwa maana kwa mfano nitasema sema Bwana Yesu, na wao utaitikia kwa Bwana Yesu. Utaweza kusema kwa mzaa. Sikia, sio lazima ukapate kupaza sauti mpaka jirani yako akusikie, hey, huyu naye anataka kuomba toba. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo. Kama kweli unasikia ndani yako ninabidi nifanye badiliko, hata ukisema moyoni mwako, Mungu anaona yule mwanangu amesikia neno, yuko tayari kubadilika. Huyu mwanangu kasikia neno, yuko tayari kubadilika. Kama uko tayari, hapo hapo ulipo, fuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, ninapaswa kujirekebisha. Mimi niko tayari kuanza upya na wewe. Nimegundua nimekuwa nikisema mimi ni mcha Mungu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe. Ninakuomba leo, e Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na nilizofanya pasipo kujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kile kitabu cha mbinguni. E Mungu wangu, kwa akili zangu mimi siwezi, najua nitakukosea tu. Ninakuomba unisaidie, nikupendeze wewe, niishi vile ninavyopaswa kuishi. Hatimaye muda ule Nitakaposimama mbele yako, niingie kwenye ufalme wako. Na ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera ndugu yangu. Basi ndugu yangu, kwako ambaye umeona umuhimu wa kufanya toba katika maisha yako, mimi ni mwanadamu mwenzako. Mimi ni mwanadamu mwenzako. Mimi mwenyewe ninapambana, ninaomba toba, ninaomba Mungu anisaidie kama wewe ambavyo ninakusihi ukapate kuweza kumwomba Mungu akusaidie. Mimi na wewe tukashikamana pamoja, mimi na wewe tukasimama na huyu Yesu Kristo, tukaamua kujitenga na maovu, Mungu anatuambia atatuheshimisha siku ile. Basi ndugu yangu, kwa kuwa umeamua kumpa Yesu Kristo maisha, ninakusihi usiamue kurudi nyuma tena. Umeamua kuanza upya katika Yesu Kristo, basi endelea na msimamo huo. Ningependa sasa nimkamilishe mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kukuombea, na baada ya kukuombea nitaenda kukupatia namba za simu ili lengo tukawasiliane. Kama uko tayari kumpa, kama uko tayari kuabudu pamoja nasi, labda una maswali, una maoni, kwa kupitia hizo namba za simu nitakazokutajia utaweza kunipata. Basi ninamwomba mtumishi wa Mungu akapate kukuombea, lengo Mungu akapate kuwa pamoja nawe. Karibu.
Hatimaye umesikia habari njema, ni habari za ufalme wa mbinguni. Maandiko yanasema mtu akiamini kwa moyo wake, akakiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ataokoka. Maandiko yanasema kwa maana mtu huamini kwa moyo hata kuhesabiwa haki, lakini ukiri kwa kinywa hata kupokea wokovu. Yamkini umesikia maneno haya. Maandiko yanasema, Nabii Isaya anasema mahubiri yetu yameenea kila kona, ni nani hajasikia sauti hii? Katika jina la Yesu, e Bwana, tunakushukuru Mungu wa milele. Wewe ulisema enendeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Lakini imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu, zile mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, lakini zingine njiani, na zile zingine kwenye miba, na zingine kwenye majabali, lakini zaidi yote kuna zile mbegu zingine Bwana kwenye udongo mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii mbegu e Bwana ambaye ni Injili siku ya leo e Bwana, nami naiombea katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa, Paulo alipanda, Paulo akatia mbegu, Paulo akatia mbegu, Paulo akamwagilia. Neno lako linasema kwamba apandaye sio kitu wala atiaye maji, lakini akuzaye ni Mungu. Baba, msikie yule mama, msikie yule baba ambaye ndani yake amekiri kwa kinywa chake, akaamini kwa moyo kwamba wewe ni Bwana. Baba, naomba utengeneze maisha yake jioni ya leo, kwa maana ukimtengeneza Mungu wa uzima, umetengeneza familia yake, umetengeneza watoto wake, naye atakuwa ni heri. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno lako linasema e Bwana, mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni wanafurahia e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nami namleta mtumishi wako jioni ya leo ambaye ni mtoto wako e Bwana. Neno lako linasema e Bwana, ulikuja kwa walio wako, lakini walio wako hawakukupokea, bali wale walikupokea e Bwana, uliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Mfanye mama huyu, mfanye yule baba ambaye jioni ya leo amesema kwamba e Bwana unisaidie, mfanye kuwa mwana e Bwana, kwa maana ukimfanya kuwa ni mtoto wako, hivyo atastahili baraka zako ambazo ulimkirimia Ibrahimu baba yetu wa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, msaidie e Bwana, msaidie e Bwana, msaidie e Bwana, msaidie e Bwana. Yakini kwa maziwa kama ilivyoandikwa, mtoto mdogo anahitaji maziwa e Bwana, kwa mafundisho ya awali e Bwana, mpe neema apate kujua kwamba baada ya kumpokea Yesu Kristo anahitaji mafundisho, kwa maana kaandikwa, kisha mkawafundishe kuyashika mafundisho yangu e Bwana. Baba, naomba shauku ndani yake, akasikia ni shauku kabisa inayomsumbua ndani yake ya kutaka kujua zaidi kuhusu ufalme wa mbinguni e Bwana, kwa maana neno lako linasema hata yule alikuwa mgonjwa ulimponya yule Mgerasi, naye akasema Bwana, niko tayari kukufuata utapoenda e Bwana. Achilia moyo ule ule juu ya yule mama, yule baba, yule kijana, yule dada jioni ya leo, awe na moyo ule ule e Bwana wa Kutaka kujua Mungu nini ambacho amekusudia katika maisha yake e Bwana, lakini kusudi lako e Bwana ni watu waokolewe e Bwana. Kusudi lako Bwana wakujue Mungu wa kweli. Kusudi lako e Bwana wapate kuona uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui mwovu shetani, ikiwa ni hila za magonjwa ambazo umewashika muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo hazina nafasi tena, kwa maana Yesu akasema mkamfungue yule mwanapunda, na mkiulizwa mseme Bwana ana haja naye, katika jina la Yesu. Ewe roho ya mizimu ya huyu mama, huyu baba, hauna nafasi tena. Yamkini ndani yake amekiri kwamba Yesu ni Bwana. Ni wakati mpya sasa, kama ilivyoandikwa, mtu katika Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya na kale amepita. Nami nafuta ya kale yote, ikiwa ni magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi, mapepo, hamna nafasi, mwachieni huyu, sio nafasi yenu tena, kwa maana Bwana ana haja naye jioni ya leo, ana haja na familia yake, ana haja na familia yake na watoto wake na mume wake na mke wake, katika jina la Yesu, ili afanyike kuwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu zake wengi ambaye siku ya moja wataokoka katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, nami nafuta kila roho za visasi na vilipizi zote hazina nafasi, kwa maana Yesu akasema mkiulizwa mseme Bwana ana haja naye. Baba, natamka mahali hapa katika jina la Yesu, una haja na watu wa makazi mahali hapa, una haja na yule mama aliyekuwa ameibiwa, aliyekuwa mateka, aliyekuwa kwenye magereza, katika jina la Yesu. Ee Bwana, saidia neema yako iongezeke mahali hapa ee Bwana, saidia neema yako ukomboe mji huu ee Bwana, kwa maana kuwakomboa Bwana, maisha yao yatakombolewa, ndoa zao zitakombolewa, wataishi maisha ya amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo ee Bwana, tamalaki mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zote za visasi na vilipizi na kila roho za yule mwovu shetani, yale magogo, ile tunutu madumadu zote naenda kuzipinga katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua akili za watu mahali hapa wapate kujua kwamba Mungu uliwaumba kwa kusudi lako ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yao, fungua akili zao katika jina la Yesu. Nami nateka kila nyara, kila fikra zipate kumtii Kristo, hizo fikra za kipepo zikapate kumwachia. Wengine wamekaa mahali hapa wa roho za waganga ndani yao kikao, wasikia waganga wakisema, wasikia wachawi wakisema, wasikia mizimu ikisema, nami nafuta hiyo hila na kuzipinga katika jina la Yesu. Nami nateka nyara kila fikra siku ya leo zikapate kumtii Kristo, kwamba yeye ni Bwana, kwamba yeye ni Bwana. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo mahali hapa ee Bwana, tunakwenda kuahirisha huduma hii ee Bwana, lakini Mungu katika zamu yetu ee Bwana tumesimama kuweza kuhubiri kama ulivyosema ee Bwana. Hata mtumishi wako alisema pia, alikuwa Yona alisema na Ninawi, lakini Lutu pia alisema na Sodoma na Gomora, lakini pia bila kusahau hata Lutu pia hata Nuhu mtumishi wako kwa miaka 90 alisema ee Bwana, lakini mwisho wa siku Bwana kila kitu kilipomalizika ee Bwana, hukumu yako ikapita, kwa maana imeandikwa ee Bwana, kabla ya hukumu, kabla ya hukumu kuna toba ee Bwana, kuna neno lako ee Bwana. Saidia jioni ya leo, waponye watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante na kushukuru, yote naomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amina. Basi ndugu yangu mpendwa, ningependa katika Yesu Kristo nikapate kukualika kama utapenda kuweza kuwasiliana nami, ambaye niliweza kutoa neno la Mungu mara hapa. Labda una ushauri kwa uimbaji tuliofanya, ama una jambo lolote ambalo ungependa kuweza kutujuza. Labda una neno, mtumishi wa Mungu, haupaswi kusimama mahala hapo. Mtumishi wa Mungu, labda hapo umekosea kwenye jambo hili na lile, labda mtumishi wa Mungu umeshindwa kulizungumzia jambo hili na lile vile ipasavyo. Basi namba za simu ambazo tutaweza kuwasiliana ni 0710679104. Namba ya simu ambayo tutaweza kunipata na kuwasiliana nami ni 0710679104. Narudia kwa mara ya mwisho na kisha kukuaga, namba ya simu ni 0710679104. Yule Mungu aliye mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, awalinde Awatunze, atetee na kuwapigania, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.